Baba, kwa hiyo unaongea maneno hayo? Mungu ndo kila kitu. Utakaa sawa tu baba yangu. Pole. Jitahidi tu tuondoke hospitali. Jikaze baba yangu.
Samani kaka,
Unaweza kuzungumza.
hivi una mahusiano gani na yule binti?
Kuwa na amani ndugu yangu. Yaani inaonyesha moja kwa moja una mahusiano naye na yule binti. Sasa sikiliza. Ukitaka majibu kamili, ukitaka kujiaminisha, ukitaka kuaminishe, cha kufanya nenda kamuulize mwenyewe.
Punguza jaziba kaka. Tuongee tu kiamani kaka.
Nisikilize ndugu yangu. Amani pasipo matumaini hakuna kuamini. Wewe nenda kamuulize mwenyewe.
Kamaanisha nini hiyo? Nitamuelewa. Najma, ni heri upofu wa macho kuliko moyo. Unataka nikufanyie nini ili ujue kabisa kwamba nakupenda? Naongea na wewe. Unataka niongee kitu gani ili ujue thamani ya upendo wangu kwako? Utake nini mimi nisifanye? Na kila unachotaka nina force kukufanyia. Leo nakuja kutembea na Ken. Ken? Ah! Tena mapenzi yenu hayajifichi. Hadharani mnajiachia, kila mtu anaona. Hii sio sawa Najma. Najma, we ni jamvi la wageni. Hauna utofauti wowote na magari ya abiria huko mjini.
Samahani Ndute, kwani kuna shida gani mimi kutembea na Ken?
Nisikize. Kuanzia leo mimi na wewe mapenzi basi. Ni heri ningideti na mbuzi kuliko kudeti na wewe kuku.
Hapana Ndute, mimi nakupenda wewe.
Najma, niache. Wewe ni malaya. Alafu kahaba vile vile. Unaudanganya moyo wangu. Kuanzia leo mimi na wewe sahau kama tulishakuwa kwa wapenzi. Wewe umenielewa?
Hapana Ndute, mimi nakupenda wewe.
Nimekumind kinoma.
Nimekosea nini Arabi? Nirudishie nuru ya macho yangu. Ya Rabi, nirudishie Ndute wangu mimi. Ya Rabi, nakuomba.
Samahani Manafi kwa kile kitu ambacho kimetokea siku ile. Sio kwamba sikukuelewa, hapana, nilikuelewa, ila kuna kitu kilikuwa kinanisukuma ndani ya moyo wangu na kuhisi kuwa nyumbani kuna tatizo. Na kweli nilipofika nyumbani nilimkuta baba yupo kwenye hali mbaya sana. Babangu anaumwa Manafi.
Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga kitu gani kitokee. Ubora wa chozi lako ulie ukiwa unamwombea dua baba kwa Mwenyezi Mungu ili baba awe sawa. Alafu kuugua sio ndo kifo. Mimi na imani kabisa ukiongeza juhudi katika kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa, baba atakuwa sawa tu. Sawa mpenzi?
Hivi naweza nikaenda kumwona mzee?
Manafi, samahani. Hivi ni kweli ulikuwa unamaanisha kile ulichoniambia?
Unajua mapenzi ni kitendawili, kuna mtegaji na mteguzi. Laiti kwamba ningalikuwa na uwezo wa kummiliki mtu ninayempenda maisha yangu yote, basi ningekuwa tayari nimeshalifanya kikweli. Na
Nakuomba uende. Nitachagua siku nzuri ya kuzungumza mimi na wewe.
basi sawa, nitakuja kumwona baba baadaye.
Wakirudi hospitali nitakuja kukufuata.
Najikuta naanza kumpenda Manafi taratibu. Sasa itakuwaje? Au nifanye nini? Nitajua nini cha kufanya.
Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Kiukweli linaniumiza sana ndani ya moyo wangu.
Kumbe mimi ni handsome eh? Mpaka napendwa na huyu. Nakusikiliza, niambie.
Unamjua Najma?
Yeah, Najma ni yule binti kipofu.
Ndiyo, mimi ndo chanzo cha upofu wake.
Wewe kivipi na kwa nini umemfanyia mwenzako vile?
Aliniagiza dada nifanye vile. Yote ni sababu ya mapenzi.
Ina maana dada yako anampenda sana Ndute na yupo tayari kwa gharama yoyote asimpoteze.
Hapana, sio Ndute.
Wewe twende nyumbani, na wewe koma kumfuatia mdogo wangu.
Ni kweli haoni, na hiyo hali imemkuta leo asubuhi akiwa anaosha uso wake.
Najma, ina maana kweli hauoni?
Sioni mimi Ken, sikutanii mimi Ken, sioni kabisa.
Mbona imekuwa ghafla hivi? Kweli Mungu anatisha. Au kuna mkono wa mtu? Hapana, itabidi nifanye juu chini niweze kumsaidia rafiki yangu.